Naitwa Kamiko Maiko. On my street wananiita Mexico people. Life is not easy. Jela imenifunza mambo mengi sana. Naahidi mimi Kamiko sitokuja kurudi jela tena, na nitakuwa mtu mwema sana. Kamwe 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 sitokuja kurudi jela, kwa sababu jela sio maisha mazuri. And now I'm coming home on my street.
Haya, mje kula. Kuleni hapo. Wewe sogea huku hivi kula na wewe kula. Haya, kuleni. Mwenzenu nitakapokula tajua mwenyewe nitatafuta.
Bibi. Bibi.
Mambo yenyewe ndio yashakuwa magumu haya, sielewi. Mambo yangu hata sielewi kwa kweli. Mtakufa njaa. Kuleni. Wewe sogea huku. Nenda huko. Ona, nakimbia. Shida ndo hizi hizi, kula, kula. Tunakula kilichopo, kula. Kula wewe njoo. Haya. Niache na mimi nikajitafutie.
Mbona ukiwa anaondoka uwaga na ngoja tumtafute.
We vipi tena kelele asubuhi yote hii jamani?
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, unasemaje?
Nilikuwa namtafuta bibi sijamuona, ila mimi nilikuwa nakuaga tu naenda shule.
Ndo makelele yote hayo yote asubuhi asubuhi yote hii makelele kelele.
Ah, kelele bwana, yaishe.
Haya, nenda, akija nitamwambia. Kelele tu asubuhi yote. Wewe.
Leo umeyakanyaga. Leo lazima nichukue kwanza iko kipesa chako iko. Bikopa kwanza hapo. Hii tena. Hii hapa hii. Kisu. Anionyeshe maajabu yako.
Oa vipi hapo machizi?
Oh, dogo vipi? Salimia kwanza.
Afu mimi si kidogo, mimi naitwa Mandela. Mchafu. Sema nini? Mimi sitaki kubishana na nyinyi. Mna jelo hapa ni kati yenu na mimi nicheze.
Hivi unaona kuna kamari ya jelojelo hapa janja? Hapa unacheza hela kubwa. Nenda kacheze na watoto wenzako huko.
Fresh nyesi mmenikataa. Poa, mimi mwenyewe nina madili yangu naenda kuforce huko mbele.
Vipi dogo, na madili yenyewe au?
Wewe achana na mimi, wewe si umenikataa.
Huyu mtoto jau sana yani. Kalisi tabia za baba yake kabisa.
Amini yani, mtoto wa nyoka ni nyoka, hawezi kuwa paka hata siku moja.
Saidia.
Samahani ndugu yangu, unajua mimi nimetembea sana hii mitaa. Sasa kuna sehemu moja nataka niende kwa binti mmoja hivi, sijui kama utakuwa unapajua, anaitwa Eliza.
Hapo napafahamu bro.
Kumbe unaona?
Oa bro, kila mtu na mishe zake hapa mjini.
Okay fine bro, hatugombani. Samahani, mi nimezunguka sana hii mitaa, ila nilikuwa nataka tu kwenda sehemu moja hivi kwa binti mmoja anaitwa Eliza, sijui kama unaweza ukanipeleka.
Ongeza buku hapo mimi nikupeleke.
Unaona hii hela hii ndo nilikuwa nimebaki nayo mimi mwenyewe na matatizo yangu, ila nisaidie tu kunipeleka tafadhali.
Sasa hii si ulikuwa ushanipa? Ongeza na buku nikupeleke.
Sina ndugu yangu, fanya tu kunisaidia, Mungu atakubariki. Nisaidie tu ndugu yangu.
Basi poa, ondoka. Judi, nimekutafuta mitaa yote hiyo sijakuona.
Haya, ulikuwa na shida gani mtoto mzuri?
Shida yangu ile ile, wewe mwenyewe si unaelewa.
Sasa wewe mtoto ni mwanafunzi, una shida gani mimi kwangu?
Tengua kauli, sio mwanafunzi mimi.
Mimi ni roho ya Mungu, mali ya serikali.
Haya unasemaje?
Angalia dole hili, mimi mtu mzima.
Haya. Kama una shida yako ile ile ya siku zote unayoniambiaga, sasampa unayo?
Sasa mpa kitu gani mwenyewe hapa na boya wangu na mpanga freshi tayari.
Haya, huyo boya yuko wapi? Jipange tena, ukipata sasampa. Nipo hapa mshangazi, njoo nitafute, sawa?
Nifungie nisitoke kama mfungwa, nimbie kasuku marijani rangi ya chungwa. Baby hivyo ndo ninapenda mimi, mapenzi ya sinema nionyeshe mimi, vya chini ufunguni vyote nipe mimi, na tena
Sasa huyu boya tena kanichopokea wapi? Kaondoka saa ngapi hapa? Basi poa.
Na ukiona nitakuchukia bora uniroge, na ukiona nitakuzingua bora uniroge.
Mwanangu, ndo wewe mwanangu Kamiko.
Eh,
Jamani, Mungu mkubwa huyu jamani, nimeomba siku zote miaka yote, mwanangu ndo leo umetokea, siamini kabisa jamani. Karibu sana mwanangu, karibu, karibu mwanangu, karibu mwanangu, karibu mwanangu.
asante. Asante mama.
Mwanangu, imepita miaka 13 tangu umefungwa jela. Yaani sikuamini kabisa tena utarudi. Kumbe Mungu ni mkubwa kabisa. Yaani karibu sana. Nadhani tangu umeenda jela umejifunza mengi sana ndani ya dunia hii. Siamini tena kama utarudia matendo yako yale mabaya machafu kabisa ya kumuuzi Mwenyezi Mungu. Hivi sasa utatenda matendo mema ambayo utakuwa mfano ndani ya dunia hii. Mungu anyooshe mkono wake. Asante sana mwanangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kukurudisha wewe kwenye familia yetu. Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Karibu Kamiko.
Asante sana.
Bibi, boya gani huyu? Mimi si nisema sitaki kuona boya yoyote anakuja kwenye hii mitaa. Afu hii sura kama sio ngeni. Wewe boya, ondoka kwenye hii mitaa, changamka. Nikiachia hii kitu inauma.
Pumbavu. Wewe Imani, adabu gani hiyo? Unajua kwamba unamtambua huyu ni nani? Ungeniuliza mimi bibi yako, najua huyu ni nani. Miaka 13 kakuacha tumboni. Hata hivi kudra za Mwenyezi Mungu. Ushukuru, unakuja kuonana uso kwa uso na baba yako. Huyu ni baba yako. Baba yako kabisa, damu damu alokuzaa. Ana miaka 13 upo gerezani. Tushukuru Mungu, Mungu kamrudisha kwenye familia ili mjuane wewe na babako. Tabia gani? Acha kabisa, acha. Koma, ukija kuta mgeni hapa niulize mimi bibi yako, mgeni ni nani?
Bibi naye unazingua bwana. Hao wengine sio kuwakaribisha, watakuja watuteke.
Si unaona sasa mwanangu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kalisi tabia zako zote, maji hufuata mkondo wake.
Oe sister du. Vipi bwana, unapita himaya za watu tu, unapita bila salamu, afu unajipitia pitia tu, unaona kama ni njia au? Kwanza hebu fanya kwanza mali zangu zote uniachie. Unatembea na mali za watu, tunatembea nazo tu hapa afu ndio kivile unatuona kama sisi tumekaa kaa tu tule chochote. Fanya kweli. Fanya kweli kabla mimi sijanyanyuka tukajaza nzi hapa.
Vitu vyangu siwezi kukupa. Hivi ni vitu vyangu, kwa nini nikupe? Unajua thamani yake hadi nikupe? Siwezi kukupa vitu vyangu.
Muda wote nakwambia utoe vitu vyangu, unaona unielewi, unielewi mpaka nataka tutumie nguvu.
Kaka samahani, samahani, nakupa, kulikuwa tu kutokuelewana.
Ah, chap chede. Toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote, toa vyote.
Nakupa, nakupa, nakupa.
Ange mkoba huo. Yaani unataka paka tutumie nguvu za dola, kitu hizi tu muda wote mimi najielezea paka mate nakauka.
Mkolea mweusi? Emu mwachie kwanza. Mwachie kwanza huyo binti. Huo udi unaoleta ni wa zamani sana rafiki yangu.
Nani? Wewe nani? Unaingilia michongo ya watu, nani wewe?
Angalia hii namba, afu unaongea na nani?
Kubwa. Familia akamiko.
Amrudishie kwanza vitu vyake huyo binti.
Sema nini kwa heshima yako kama mkubwa? Uhakika tu sisteri, sema nini? Ndio hivyo unaelewa maisha ya kweli.
Alafu we dada, njia zingine sio za kupita mida hii. Imitaa sio ya kupita kabisa. Hemu nenda. Sikutegemea kama nitakutana na wewe hapa.
Fanya kama kamkubwa linaisha kwa heshima yako.
Ulikuwa unaelekea wapi? Ndio upo harakati. Bado unaendelea na ukabaji. Eh? Achana na hizo mishe mwanangu.
Nimekuelewa kama mkubwa.
Watu wanabadilika sasa hivi. Wanabadilika afu wafanye mishi kama hizo rafiki yangu. Tafuta kazi ya muhimu ambayo itakuweka mjini na kufanya maisha ya kweli rafiki yangu. Usije ukaishia jela kama mimi.
Oh, oh, oh. Naufia maumivu ya mapenzi. Sukumari jani rangi ya chungwa. Baby, hivyo ndo ninapenda mimi.
Kwa hiyo wewe siku hizi umeanza kuwa mwongo.
Hapana, kwa nini?
Jana tumekubaliana kwamba uje nyumbani, lakini matokeo yake nimekaa na kusubiri muda mrefu sana, sijaona ujio wako.
Jana wakati nakuja kwenu saa ngapi sijakabwa?
Umekabwa.
Ndiyo, nimekabwa.
Nani aliyekukaba hapa mtaani kwetu?
Hata siwajui mimi.
Hujajaribu kumfahamu hata mmoja wapo, labda kumkariri sura?
Simjui wala siwajui wote.
Ehe, sasa ikawaje mpaka umepona na uko mzima kama hivi?
Kuna kijana alitokea akanisaidia.
Akoje wewe kijana?
Yupo mrefu size fulani hivi kidogo, afu ana rasta. Yaani amesokota nywele zake dread.
Ana dredi, ana rasta. Najaribu kukuelewa.
Ana dread yani, afu huku hivi kanyoa pembeni.
Mweusi hivi.
Eh, mweusi.
Huyo ni Kamiko.
Kamiko
Namjua zamani tulikuwa tunamuita Mexico people. Anakusaidia vipi wewe? Unanifanya mimi mjinga eh? Eh? Si amefanana kama na yule mchezaji yule Kibu Dennis, si ndio huyo?
ndo yeye.
Wadanganya hao wao mazwazo, sio mimi. Yaani yule alikopo ni bonge la jambazi.
Tena jambazi sugu. Yaani ukisikia wale majambazi ambao walicheza kwenye ile movie wakaenda kuvamia benki, sasa yeye yule ni mara mbili yake. Sasa kivipi akusaidie?
Kanisaidia kweli.
Maajabu. Kumbe shetani naye akibadilika anakuwa malaika. Ah, sawa. Sasa inabidi tuelekee nyumbani, maana nimemisi uwepo wako.
Sawa.
Kwa hiyo tupite njia gani sasa?
Yoyote.
Tupite huko.
Sawa.
Haya. Mimi naishia hapa. Usiku ushakuwa mrefu tayari.
Ah, baby, nisindikize jamani. Si unaona giza kule, mimi naendaje?
Sasa kwani kuna umbali gani? Unakatisha kichochoro cha kwanza cha pili ushafika nyumbani kwenu.
Ndio cha kwanza cha pili, lakini giza. Afu unajua kabisa huu mtaa wenu una vibaka. Mimi nafikaje?
Acha uoga. Unafikiri ukiwa lebo utakuwa na mimi wewe? Ukiwa lebo unakuwa peke yako, unapambana mwenyewe. Sikia, unamwomba zako Mungu huyo, hamna mtu atakaye kuzuru.
Hivi wewe hujajua? Morogoro sasa hivi wameanzisha system, unaingia leba na mume wako. Hivi wewe ulijui hilo?
Usiniletee habari za Morogoro sasa. Hapa tuko Dodoma. Wewe sikia, nyoka hivi barabara hiyo tena hapa nataka nikuone unavyoenda ili niwe na amani.
Kwa hiyo ndio umeamua kuniacha. Na unajua kabisa mtaa wenu una nanili, una vibaka.
Niage bwana uende.
Aka.
Haya.
Mimi nakuacha.
Sawa, nataka nikuone unavyoenda sasa.
Haya, bye.
Hatari hatari.
Tulia mchumba. Sitaki kuamsha majirani wala nini leo. Nataka nikupe ofa tu siku ya leo. Toa laini kwenye simu yako, unigee tambo niondoke nalo. Changamka basi. Wewe shost.
Devi. Nini hicho na achie kwanza huyo binti. Nini hicho sasa unafanya? Hayo maisha uliochagua sio maisha. Alafu mimi unaoniona sasa hivi sio yule wa zamani. Niko tofauti kabisa. Sijui kama unanielewa. Achana na hayo maisha, tafuta kazi ya kufanya. Chukua time.
Ah, blaza unazingua. Mimi kazi nishatafuta sana nimekosa. Unazingua blaza. Hizi ndo kazi zangu mimi nishazoea.
Chukua time.
Blaza mieyusho, haina noma.
Ni wewe tena? Na kufananisha au ni wewe? Hii mitaa ni mibovu usiku. Inakuwaje tena umerudi hizi mitaa?
Nilikuwa na mpenzi wangu, sasa ghafla tu ameniacha.
Kwa unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea nyumbani. Kakaangu, naomba unisindikize nyumbani please.
Nyumbani wapi?
Huko hivi.
Hajachukua kitu chochote?
Hajachukua kitu.
Uko salama lakini?
Eh.
Utakuja kubakwa, hii mitaa mibaya sana. Haya, twende basi.
Sawa.
Jamani, niache.
Chomoa Mario, chomoa Mario, chomoa Mario mchumba, chomoa Mario, chomoa Mario.
Sawa, nakufa, subiri. Usinikabie jamani.
Baza vipi?
Freshi kama kawaida.
Uhakika?
Uhakika.
Haina noma. Kama mali ya mchumba, leta begi hilo, leta begi hilo.
Nakupa.
Kaka, msaidie yule pale rafiki yangu.
Sio kila unaomuona anahitaji msaada wangu. Yaani wewe mwenyewe umepata bahati tu ya mimi kukusaidia. Hem, twende nikupeleke kwako.
Ehe, bibi wewe, kilichokuleta nini hapa? Maana siku mimi nimekabwa, uko unaona kama kideo, kama sinema zetu. Haya, kimekuleta nini bibi wewe kwenye mkeka wangu huu? Nimekuja kukaribisha, usione kama nimekukaribisha hapa kwa kujua kama nataka undugu na wewe na urafiki. Sitaki hata kukusikia bibi wewe. Unasemaje kwanza, umekuja kusemaje hapa?
Nimekuja tu kusalimia shoga yangu.
Mwanamke mbaya wewe. Haya, umekuja kunisalimia leo kwa lipi? Siku ile nakabwa mimi kusema kwamba jamani, ngoja nikamsaidie ndugu yangu, ushoga wangu, ndugu wangu. Hamna. Imekuwaje uje unisalimie leo?
Yaani mimi mwenzio pale nimetoka kukabwa. Yule kijana uliniona naye, si uliniona? Na kijana mmoja hivi. Yule sasa ndo katoka kunisaidia yule sasa nyumbani.
Hey. Haki ya Mungu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Umeona leo nikaba wala siku ile? Yaani wale walikuwa wamenikaba, yule ndo mkubwa wao, ndo kiongozi wao kama hujui. Hey. Wewe leo nikaba mimi ni 32. Yule uliokuwa uko naye siku ile ni 45, vijana wa mjini wanamuita shoga.
Mbona ni mtu mwema tu, mimi kanikuta nakabwa, kanisaidia, kanisindikiza nyumbani.
Ah, shoga yangu imeisha. Umesikia kuna kigodoro hapo kwa mama nani?
Mbona mimi sijali.
Twende shoga yangu, mimi nimealikwa.
Poa, twende. Mambo.
Poa, habari?
Salama. Hivi unanikumbuka kweli?
Sasa mimi sikukumbuke wewe rafiki yangu. Nakukumbuka vizuri.
Nadhani umenisahau. Nilikuwa nataka tu nikupe yani shukrani kwa kunisaidia zaidi ya mara moja, ni unanikuta nimekabwa, unanisaidia.
Usijali, hivyo ni vitu vya kawaida tu. Ila kuwa makini sana na ile mitaa, sio rafiki kwako.
Sawa, asante kwa kunisaidia, kwa kunikuta nimekabwa, yani ujali unakuja unanisaidia.
Usijali, kuwa na amani tu rafiki yangu.
Sawa.
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani. Sasa mimi niende basi.
Baby, hivyo ndo ninapenda mimi, mapenzi ya sinema nionyeshe mimi, vya chini uvunguni vyote nipe mimi, na tena haitoshi kaniroge mimi. Oh, oh, ah, ah.
Umesikia?
Na ukiona nitakuchorea bora uniroge, na ukiona nitakuchoka bora uniroge.
Laza Kamiko anazingua, anazingua. Juzi kati nimetulia zangu chimbo. Siku na kamchumba kakajichanganya. Ile nakasimamisha tu. Watoa kila kitu, unatembea na mali za watu. Kweli kakupinga kakatoa. Kanatoa tu baba, sikatokea mwanangu. Ugeuka hivi wewe nani yuko mbona unanichezesha na pesa zielewi? Oh, nijui mimi. Wewe nani? Kuja kumcheki familia. Ah, kamkubwa. Shida nini? Akasema oh, hayo mambo ndio muyaache. Nikamwangalia, nikaona kama huyu blaza mbona kama anataka kunipanda kichwani. Dakika ya mwisho ndo kivile nini kaleta kelele kelele, nikaona sio kelele nini, kwa sababu Yesu ndo kamkubwa. Mishe hizi ya kitambo. Nikaona nikavirudisha, ila sema nini? Kazingua sana kamkubwa, yani kamkubwa kapelea tena mbali sana.
Kweli mwanangu, umenikumbusha.
Juzi kati si nilikuwa kwenye mita yangu ile. Mida yangu ya saa 3 kama unaijua. Nikakutana na manzi mmoja pale. Mtoto wa mzee nani yule pale kwenye ile kona ile kona kama unashuka bondeni kule. Mtoto nilikuwa nishampiga ngete yule. Nikachukua mali nishatia mfukoni. Si akamiko akaja tena. Akaanza kumwonea huruma yule demu. Akamtetea mwanangu. Akanyang'anya ile simu akamrudishia yule demu. Oya mwanangu, nilipata moto. Sema ni vile tu ni blaza. Sema nini? Yule inabidi tutafute muda tumuelekeze. Kwa sababu naona sasa hivi kama vile amemeza rozari. Yule tumtafutie muda yule tumuelekeze mwanangu.
Hilo jambo umeongea la msingi na la sekondari, haina jinsi wala kadeti hapo, nataka tuchomoke tumwe tumfuate tumwendee, yani umosi uliopigwa mpaka kwake.
Mbona fujo wazee? Eh? Vipi wakubwa? Shida nini wazee?
Bila kupoteza muda tuongee. Tuongee.
Vipi mpenzi wangu? Jana ulifika salama?
Mimi mwenzio jana nimekabwa tena.
Unamaanisha nini? Mbona nilikuelekeza njia za kupita?
Ehe. Nawasikiliza.
Bro, unajua nini? Nakumbuka ile juzi ile zile stories unaniletea pale nilipokuwa na yule manzi. Mtoto nilikuwa nishamkaba, nishachukua mali. Alafu unakuja niambia niachane naye kirahisi rahisi. Tambo mimi nilikuwa nishachukua. Wewe unakuja unaanza kuniambia nimwamulie. Shida nini brother? Unazingua sana yani. Haya mambo wewe si umetufundisha. Au kwa sababu umeenda gerezani ukarudi juzi hapa unajifanya Mkatoliki sana. Unazingua mwanangu.
Yaani mimi sina mambo mengi. Sina mambo mengi ya kusema. Ni kama bolozesha mwenzangu. Kamkubwa unapelea. Yaani kazi zenyewe umetufundisha mwenyewe. Afu dakika za mwisho unakuja unaanza kusema tutafute kazi za kufanya nini, wakati kazi mwenyewe ndio umetuingiza mjini. Kwa kama ulivyomsikia mwenzangu, kamkubwa unapelea. Unapelea kamkubwa, tena pakubwa sana unapelea kamkubwa.
Hebu nisikilizeni kwanza.
Nimekabwa tena na kanisaidia yule kaka.
Jamani, yaani umekabwa, umesaidiwa na yule yule kaka.
Ndiyo kanisaidia tena.
Sawa sawa. Mwaka jana mtoto, mwaka huu mtoto, mwaka kesho mtoto. Oya, mi mtu mzima usije ukaniona kitoto cha 2000 wa 98 mimi wewe.
Kwa hiyo mimi kusaidiwa wewe kwako ndo imekuwa shida.
Naona mnaletea porojo tu hapa. Hivi mnajua bado nyinyi hamjajitambua. Eh? Tafuteni kazi za kufanya. Fanyeni kazi za halali. Acheni na haya mambo, acheni na haya maisha. Eh? Hivi nyewe mnaona hivi vitu mnavyofanya ni sawa? Kawaida tu. Hamuoni kwa sababu gani mimi nimebadilika? Hamuoni kwa sababu gani mimi sikabi wala sidhulumu cha mtu? Bora niende nikafyatue matofali, nibebe mikokoteni, nipate kitu changu cha halali, lakini sio kama nyinyi mnavyofanya. Mtoleni upumbavu wenu, fanyeni kazi za halali.
Kwani kipi kinachoendelea kati ya yeye na yule muuni?
Sasa kwani unawaza nini?
Hapana, haiwezi kuwa sawa. Kila siku akusaidie huyo huyo. Hivyo unaona naingia akilini? Hata tukimkalisha mtu mzima yeyote hapa tumwambie hilo swala ataamini? Sasa ile namba haigawanyiki, ni 45, isije ikaniua mimi.
Naomba mimi na wewe tuachane. Naondoka, nikirudi nisikukute. Halafu kingine sasa, utaniwekea ufunguo wangu pale pale unapokaa.
Nionyeshe mimi vya chini uvunguni vyote nipe mimi, na tena haitoshi kaniroge mimi. Oh, oh, ah, ah. Na ukiona nitakuchukia bora uniroge, na ukiona nitakuzingua bora uniroge, na ukiona nitakuchukia bora uniroge, na ukiona nitakuzingua.
Ina maana huyu mwanaume ndo kabadilisha sehemu ya kuweka funguo. Kumbe alikuwa serious eh? Saizi salama. Hivi Awazi, ina maana ulikuwa serious kuachana na mimi?
Ndiyo. Na tena sasa hivi nimepata kitoto cha 2000, sio 2000 kamili, 2020. Ni watoto wa mjini si hamwezi kufanya kazi, mabroiler. Sasa nimetafuta katoto kadogo dogo.
Nimetoka hapo ndani kwako, nimekuta umehamisha sehemu unapoweka funguo, alafu anakuja mwanamke mwingine anachukua funguo, anafungua, anaingia ndani.
Jamani huyu. Hivi kuna kitu chochote unachonidai? Ushawahi kunilipia kodi labda, bili ya maji labda ukalipa, vilukuluku. Eh? We msichana, koma tena ukome kufika kwenye viwanja. Sio kama unanielewa. Na ukipita eneo hili, ona kama umepita kituo cha polisi. Tena ukome. Umenielewa?
Sio vizuri lakini Awazi.
Oya, kila mmoja sasa apate maisha yake. Sihitaji buguza, nahitaji utulivu. Tena naomba uondoke sasa hivi. Mimi nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Baby hivyo ndo ninapenda mimi, mapenzi ya sinema nionyeshe mimi, vya chini uvunguni vyote nipe mimi, na tena haitoshi kaniroge mimi. Oh,
Karibu.
Asante.
Naona leo umeamua kunitembelea mpaka nyumbani.
Ndiyo, nimeamua kutembelea.
Karibu.
Asante.
Ngoja nitoe viti basi tuongee hapo nje.
Hivi Kamiko, unaelewa nini kuhusu mahusiano?
Mimi kuhusu mahusiano sielewi chochote.
Ina maana hujawahi kuwa na mpenzi?
Bana, kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Alinifanya niishie pabaya sana.
Kamiko, we ni mtu poa sana. Yaani mara nyingi inatokea yani nikikabwa unakuja unakuwa unanipa msaada. Yaani mimi nimekuchukulia wewe mtu mzuri sana. Nilikuwa naomba tuwe wapenzi.
Unanishangaza dadangu. Hivi unajua Kamiko unaongea naye sasa hivi tofauti na wa mwanzo. Mimi sikuwa hivi. Sikuwa naitwa Kamiko kama unavyonifahamu wewe. Mimi nilikuwa naitwa Mexico People. Ila kwa sasa hivi nimeamua tu kubadilika kwa sababu ya matatizo niliyoyapata. Usingekuwa unapiga stori na mimi hapa.
Kamiko, mimi nilikuwa na mpenzi wangu, lakini yani ni mtu ambaye yani ajali, yani kama vile tu yani hana mpenzi, yani ajali kuhusiana na mimi chochote, lakini wewe unajali, umekuja umeniokoa, yani umeniokoa tena zaidi hata ya mara moja. Mimi kusema kweli, yani nimevutiwa na wewe.
Basi sawa, hamna shida.
Kwa hiyo umenikubalia ombi langu, nashukuru sana.
Bora uniroge, ukiona takuchukia, bora uniroge, ukiona takununia, bora uniroge, ukiona takununia.
Ah, nimeshaelewa sasa. Yaani hapa ndo najaribu kuunganisha picha nielewe nini ulichokuwa unamaanisha. Wewe mwanamke ni shetani sana wewe. Yaani sijawahi kupata mwanamke shetani ibilisi kama wewe, mshenzi mmoja. Kwa hiyo huyu alikuwa anakusaidia, mara unasema sijui nimekabwa, kuna kaka mstaarabu amenisaidia. Kumbe ustaarabu wenyewe ndo huu. Kumbe ujinga wenyewe ndo huu mliokuwa mnaufanya. Sasa si bora ungeniambia tu. Na umefanya makosa sana kuachana na mimi. Yaani bora uniroge. Yaani na mimi nilijua tu huo msaada anaokupa huyo kaka sio bure. Yaani na wewe bro unajifanya 45 si 32. Mimi siogopi chochote. Yaani mimi hapa ninavyokuambia, yaani ama zako ama zangu, mimi kumwacha huyo mwanamke, yaani bora uniroge. Wallahi hivi. Yaani mimi oa. Ila mapenzi mchezo mchafu sana yani. Yaani unaweza ukapenda mwisho ukaishia kulia tu.
Ah, Kamiko. Sasa siku zote hizo unatukazia, tunachukua mali unatukazia, kumbe huu shauri yako. Ah, unazingua. Ungesema ukweli. Afu mmeendana kinyama yani. Huyu mrefu kidogo, huyu mfupi kidogo. Ah, oa nimekubali. Kwa hiyo zile zana za kumeza rozari, usalamu Maria mwingi, kumbe mali yako ile. Si ungetuchana mapema, tusingekuwa tunamletea miosho yule. Sema nini? Nimewapenda. Natamani kama vile mimi ningekuwa wewe. Au kule gerezani mlifundishwa mapenzi nini? Maana sasa hivi yani mpaka nashindwa kuongea. Ila mnipendeza sana wanangu.
Ndo mjue sasa yale mang'amng'amu zile mlikuwa mnamletea nini, itikeli itikadi zile mnamletea nini za
Teka teka. Chaneni nazo, zima ngoma. Wifi yenu sasa hivi.
Mimi sasa hivi shemeji yenu. Yale mambo yenu sio ya kunikabakaba uoni, mimi sitaki tena. Acheni hayo mambo yenu.
Ah, oya, saluti, saluti. Mimi sina neno brother.
Ah, kwa mwanangu. Blaza mpeta bonge la demu. Umependana kinyama yani. Oya.
Mimi pale sina comment tena bwana. Sepe bwana.
Poa. Oya mwanangu Devi, na mademu wanazingua kinyama. Ni bora hata mwanangu nipige nyeto.
Ah, mademu wanazingua nini mdogo wangu? Hizo ni watoto 2000 mnaangania sana mapenzi siku hizi. Uchawi sasa hivi smartphone. Ukiwa na smartphone map kibao. Ma Telegram manini manini. Sasa nyewe mnaendeleza kubebishana. Mimi nishafunga mkataba na sabuni. Sabuni sasa mimi ndo mke wangu. Sasa wewe endelea kupambana na mademu watu 2000 hao. Watakutoa nyongo mdogo wangu. Achana nao.
Fresh.
Kama kawa.
Uhakika.
Maisha zinasemaje?
Unyama.
Zile wakati za jana ulimalizana nazo.
Uhakika nimemaliza.
Mimi hata sijawapa hai wanangu. Kuna kitu kimoja kinanichanganya Devi. Oya, mapenzi. Mapenzi mchezo mchafu sana wanangu. Sio siri.
Kuna msela alikuwa amekaa hapa, amechukua viti vyake umehamisha umekaa navyo. Mnanichanganya yani wewe huyu anasoma mapenzi, wewe unasoma mapenzi. Hebu nielezee kwanza shida nini?
Unamjua huyu brother anajiita Mexico People sijui Kamiko Michael.
Familia si ndio imetutoa.
Ah! Oya, hizi alizoleta yeye ni dharau kwa sababu haiwezekani. Yaani ninavyoongea na wewe, nimekutana naye hivi macho kwa uso. Yuko na mama mtu wangu. Manake yeye alipotoka huko jela, huo upili wake anataka kuja kumalizia kwa mama mtu wangu hivi. Ah, hiyo sio haki. Sio haki. Devi yule ni mwanako sana. Mwambie mimi sitaki mambo hayo. Au kama vipi tuungane tukamnanilii namna gani hivi aniachie mimi mtu wangu, alichokifanya sio kweli.
Hebu acha mieyusho kwanza. Yule mwanzo si ulimkataa siku ile mimi nakuona kuona. Uko unamtukana mitusi sijui nini.
Sasa hayo yanazungumzika. Shida yule dem sijui kapewa nini na yule baba. Kwa sababu yule ni mibangi, yeye na mibangi tu. Sasa hivi anajifanya kaelimika sijui mstaarabu, hamna ustaarabu wowote. Yaani yule amevaa ngozi ya kondoo tu ila ni chui ndani yake. Oya wanangu, naombeni mnishauri, nifanyeje? Leo yule mtoto mimi bado nampenda wanangu.
Hem, tulia kwanza. Alafu wewe na huo ufupi ulionao kama kijusi. Unaweza kukaa na yule mtoto mkali vile? Juzi nimekutana Kamiko na yule demu. Njia panda pale. Wameshikana, wamependeza kishenzi. Kamiko mrefu kidogo, yule demu mfupi mfupi kidogo. Sasa mkiwa watu wafupi wewe naye inakuwaje? Yule demu achana naye. Mwache brother amle. Ndo zamu yake. Maana siku ulimchalazia mwana wewe sikutaki. Mimi nilikuwa nasikia pale nyuma ya nyumba pale unamchalazia kishenzi. Wewe mwache Kamiko afaidi. Katoka jela kule. Miaka mingapi ile sio mchezo. Kule hamna cha sabuni wala nini. Kuoga kwenyewe unaoga maji makavu. Bora kungekuwa na sabuni hapo angetumia hata kuna nini. Wewe yule mwachie Kamiko. Mwache Kamiko amle. Alafu sasa hivi sasa. Wewe acha tu mwanangu. Juzi kati ile sikaenda kumsalimia Kamiko. Eh bwana. Nimefika pale mezani nikakuta hotpot 7. Sijawahi kuonaga hicho kitu. Mara sijui kuna nini, mara sijui kuna nini, mara huku sijui kuna nini. Dogo hivi siku ile kwenda wewe?
Yaani pale yani ni kujilambalamba tu nini, yani kula kula manyama chips nini, au sio mwanangu Devi? Yaani pale ni kula kula tu. Yaani vitamu vitamu, yani ni kula tu, ni kukanda, ni kuponda tu mwanangu. Afu wewe mtu mfupi dakika za mwisho transition mwanangu, wewe tulia. Yaani wewe tula mtoto wa kiume, wewe tafuta mtu mwingine ishi naye.
Na sisi bana, unazingua zenshine zako.
Kwa hiyo wanangu mnanikataa au sio? Afu mwanangu mimi nilikuwa najua yani mtu wa maana, nilikuwa najua kabisa yani wewe ni mtu poa kinoma. Kwa mtoto wa kiume kabisa unajisifia umekuta mautipoti 7. Na ulivyokuwa handsome boy hivyo. Yule dakika ya pili anaweza akakugeukia hata wewe hapo. Alafu naye mwanangu, sikia nikwambie kitu. Usije ukajiona umemaliza kwenye haya maisha. Sema mwanangu, si mama nikataa. Poa. Fresh. Yaani mimi mwenyewe nawanyea alafu bado poa tu. Baridi kwani nini kwani? Wana wasela wasela mavi kama nyinyi. Alafu msipende vya bure, msipende vya bure watoto wa kiume nyinyi.
Wewe tena.
Samahani mpenzi wangu. Nimekuja kwa mara nyingine kukuomba msamaha. Sijui naweza nikapata nafasi tukiingia ndani tukaongea kidogo.
Ni kwenu hapa.
Mpenzi wangu, mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja tuongee.
Mimi na wewe tumeachana. Mimi nimefika hadi kwako, si umebadilisha si sehemu ya kuwekea ufunguo, umeleta si kidem kingine kile nimekiona eti turudiane. We vipi?
Yaani mimi kuachana na wewe BORA UNIROGE. Aki walai. Ndio maana hapa nimekuja kukuomba msamaha. Hivyo ni kitu gani ambacho unielewi labda? Au huyo mwanaume uliompata anakuchanganya sana? Eh? Yule mwanaume ni 45, namba chafu. Yaani yule sisi ndo tunamjua. Alikuwa anaitwa Kamiko Maiko, Mexico people. Manake ni mtu mbaya. Wewe unajua watu wa Mexico walivyo wewe. Yule ninavyokuambia amekaa jela zaidi ya miaka 13 na pale aliporudi ana namba kama 32 aliyowaua watu. Sasa mimi nashangaa unaishi na mtu wa design hiyo. Kweli mamangu, mimi nakuhurumia ndio maana nataka turudiane mamangu.
Yaani huyo 45 mimi mwenzako ndo ninampenda, yaani ndo nimezimia kwake yani. Sawa eh?
Nisikilize vizuri. Huyo mwanaume unaishi naye, siku likikupata la kukupata, utakuja kuamini maneno yangu. Na huu ndo muda mzuri kama hapa tunawafaidisha majirani, eh? Tungeingia ndani tuongee, kila kitu kingekuwa sawa mpenzi wangu.
Baby, unajua mimi niko ndani huko nasikia makelele tu.
Be.
Nini kinachoendelea?
Si huyu hapa.
Bro, mimi ni mwanaume mwenzako. Alafu hichi unachonifanyia sio kitu poa. Kumbuka sisi ndo tutakao kuzika wewe.
Sikia. Huu kuanzia sasa hivi ni mtu wangu, afu kuwa na heshima. Sijui kama unanielewa. Sasa tufagilie mabisho babu. Wewe pita hivi. Hapa kione kama kituo cha polisi. Sitaki unirudishe nilipotoka. Sijui kama unanielewa. Naongea kirafiki.
Niroge mama, bora uniroge, niroge, niroge, bora uniroge. Sitaki tuje tugombane, nia yangu mimi nawe tupatane, kama mapacha baby wetu fanane, wanaoshoboka tuwatukane, na ufia maumivu ya
Baby,
Be.
mapenzi.
samani.
Oh, yote kutalia utaniona mshenzi.
Naomba kidogo tuongee.
Oh, nifungie nisitoke kama mfungwa, nimbie kasukumari jani rangi ya chungwa. Baby hivyo ndo ninapenda mimi, mapenzi sinema nionyeshe mimi.
Baby,
Sijui pa kuanzia. Kiukweli kabisa mimi sijui pa kuanzia. Ila ninachotaka tu kukwambia, nakushukuru sana. Yaani sina cha kukulipa kiukweli. Umenifanya nijihisi wa thamani sana na nijione wa tofauti kwenye maisha yangu. Sikuwahi kuishi maisha kama haya. Eh? Siku ulivyonibandika bandika mapicha picha. Wewe naona raha kweli kweli. Hivi unajua mimi nilivyokuwa zamani na sasa hivi tofauti kabisa. Zamani mimi huwezi kupiga stori na mimi kama hivi. Sijui kama unanielewa, lakini najua wewe huwezi kunielewa, lakini mimi ninamaanisha na ninajua nini ninachokiongea. Kiukweli, kuachana na wewe bora uniroge. Yaani bora uniroge.
Ni kweli, maana mi mwenyewe hapo mwanzo ndikopo na mtu alikuwa anipendi, anijali, yani anihudumii chochote, lakini wewe hapo unanipenda, unanijali, unanihudumia kila ninachokihitaji, unanipa. Yaani kiukweli mimi nimekupenda kwa moyo wangu wote, na nilikuwa naomba unioe, maana kuachana na wewe bora uniloge.
Ya mabukta machizi mkinama na mkiinuka, we mzuka ukipanda vwa shati ya mabukta. Tunisha vifua huku shati mmevua, msiofie vumbi wanangu, kesho mtafua. Tunisha vifua huku shati umevua, msiofie vumbi wanangu, kesho mtafua. Twende pale, twende kule, twende huku, rudi hapa, twende tena. Mi nataka mnionyeshe ugaigai, mi nataka mnionyeshe ugaigai.